Hakuna aijuaye kesho hata mtunzi wa kalenda. Tarehe 25 ya mwezi wa tatu mwaka 2017 alisherekea siku yake ya kuzaliwa kwa kutimiza miaka 18 katika uzaliwa wake.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia talala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Maisha haya nayakabidhi kwako Mola wangu we. Maisha yangu duniani yatawale wewe peke yako.
Ni binti aliyekuwa na furaha sana katika maisha yake licha ya kuwa na matatizo kadhaa yaliyokuwa yakimkabili. Hebu jaribu kufikiri, ni moja kati ya watu wawili pekee kutoka katika bara la Afrika ambao wamezaliwa na matatizo ya ugonjwa wa kukua kwa haraka. Umri wake ni miaka 18, lakini ukimtazama ni kama mtu mzima mwenye umri wa miaka zaidi ya 40.
Sifa na utukufu we yatawale wewe peke yako.
Uso wake siku zote ulijawa furaha kiasi kwamba alikuwa ni mtu aliye na uhakika zaidi wa maisha yake.
E Baba,
Upendo kutoka kwa marafiki ulimfanya aendelee kuimarika na kuwa mtu mwenye furaha siku zote za maisha yake.
nitayainua macho yangu nitazame milima.
Hapa namzungumzia binti kutoka nchini Afrika Kusini, Ontlametse Phalatse, ambaye alizaliwa mnamo tarehe 25 ya mwezi wa tatu. Star huyu kutoka nchini Afrika Kusini alikuwa akipendwa kutoka kwa watu wengi na aliyekuwa mwenye furaha licha ya tatizo la kukua kwa haraka alilokuwa nalo. Amefariki jana usiku katika hospitali ya Dr. George huko katika mji wa Pretoria. Alikuwa na umri wa miaka 18. Alikuwa mmoja kati ya wasichana wawili tu kutoka nchini humo wenye matatizo ya ugonjwa huo ambao ni ugonjwa nadra sana kupatikana duniani. Kitaalamu ugonjwa aliyokuwa nao unajulikana kama progeria na ni nadra sana kupatikana katika bara la Afrika. Mpaka sasa inatajwa kuwa ni watu wawili pekee kutoka bara la Afrika ambao wanapatikana na ugonjwa huo na wote wanatoka nchini Afrika Kusini. Baada ya kifo chake, watu mbalimbali wameendelea kuomboleza. Televisheni ya taifa ya nchini Afrika Kusini, SABC, imeweza kurusha habari ya kuthibitisha kutokea kwa kifo cha binti huyu.
Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia talala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbingu na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe. Hatasinzia talala, yeye mlinzi wangu. Atanilinda mabaya yote na nafsi yangu. Kama leo nikifa, kila mtu atanisifu kwa lake. Ametutoka msanii wetu tuliyempenda, eti pengo la Kanumba ataliziba nani? Hata hao wanaonichukia watabeba jeneza langu kwa nyimbo na sala za huzuni. Wenzangu, leo niko hai, twachukiana sana, usoni twacheka, rohoni ni vita vikali. Twambiane, tusameane, tuishi kwa amani, upendo, furaha yetu hadi mbingu.